Mtakatifu Mungu wetu uliye juu mbinguni, unatuona hapa Baba, watoto wa Bethsaida tunakusanyika mbele yako wewe, mfalme wa wafalme, tunakuhitaji Bwana. Asante kutupatia siku ya leo. Apremidi hii Mungu, tunataka tuone uso wako tena. Tujalie baraka na mipango yote ya jioni ya leo iwe kwa mikono yako. Asante kwa sababu utatumia waimbaji wetu, utatumia mtumishi wako atatuhudumia. Asante kwa wale wanaoongoza watumishi wetu, wabariki Baba. Wa mama wamefika, wa baba wamefika, vijana wako hapa. Utupe masikio ya kusikia neno lako, tusikie ujumbe kutoka mbingu. Baraka zako ziwe hapa. Tunafunga kila kusudi la kuzuia baraka yako kwa jina la Yesu. Baraka zako ziwe juu ya watoto wako, na jioni hii ya leo Bwana iwe jioni ya amani kwa kila mmoja. Tunaomba kwa jina la Yesu, amen.
10 minutes Glory Choir.
Tunaendelea, tunapatia Glory Choir miniti 10 na ujisikie uko huru.
Sentez-vous à l'aise. S'il faut se mettre debout, tu peux te mettre debout.
Kama unasikia kusimama, unaweza kusimama, sababu tuko mbele za Mungu.
Parce qu'on est devant le Seigneur. Amen, amen. Ne regarde pas à gauche ni à droite.
Amen. Usiangalie kushoto kuume.
Amen.
Amen.
Ici, c'est sauf qui peut.
Hapa ni kila mtu lwake.
On est Passer au communiqué.
Na bila kukawia tunaenda kwa matangazo.
Le premier communiqué,
Na tangazo la kwanza,
Jésus est encore vivant.
Yesu yuko hai.
Amen.
Amen. Atusimame bandugu. Tunakaribisha Yesu kwa ibada. Yesu Kristo yuko hai. Amen, amen, amen. Mahali hapa ambapo tunaombea.
Nous connaissons bien notre adresse.
Tunajua adrese yetu ni 162 Rwanda Avenue.
C'est 162 Rwanda Avenue. Le deuxième communiqué,
Na tangazo la pili,
c'est chaque samedi à 18h, on est là pour la prière.
kila siku ya posho tunafika hapa kwa ajili ya maombi
De 18h à 19h, c'est juste une heure.
kuanzia saa 12 hadi saa 7,
Et
saa 1 za jioni, 18h à 19h.
ok. Et chaque dimanche, on est là de 14h à 16h.
Na kila siku ya posho tunakuwa hapa 14h mpaka 16h30.
Et le deuxième service,
Na ya pili, ibada ya pili
c'est de 16h
inaanza saa 10
et jusqu'à la fin.
na mpaka kwenye ni kujenga vibanda, manake kesho.
Le Seigneur va. Donc demain, c'est le dernier jour de notre croisade.
Na kesho ndiyo siku ya mwisho kwa ajili ya mkutano wetu.
Amen, amen. La Bible dit, mieux vaut la fin d'une chose que son commencement.
Amen. Na Biblia inasema heri mwisho kuliko mwanzo.
Et je sais que le dernier jour de la fête, le Seigneur s'était mis debout.
Na siku ya mwisho Yesu Kristo alisimama, na wakati alisimama mambo makubwa yalifanyika.
Et quand il s'était mis debout, il y a eu un miracle. Amen, amen. C'est pourquoi ne manquez pas demain.
Amen. Ni kusema usikose kesho na ulete wengine, na utaona lile ambalo Bwana atafanya, sababu si kwa bahati mbaya ndio tuko hapa, na si kwa bahati mbaya ndio ametuma mtumishi wake.
Et appelez, amenez les autres. Et vous allez voir ce que le Seigneur va faire. Parce que ce n'est pas en vain qu'on est là. Et ce n'est pas en vain qu'il a envoyé ses serviteurs ici. C'est pour un but.
Kuna kuwa jambo.
Kulinganishwa na Bwana. Hakuna wa kufanana. Bina, bina, bina. Bina, bina, bina. Bina, bina, bina. Bina, bina, bina. Dase, dase, dase. Dase, dase, dase. Beta milolo, milolo, milolo. Hakuna wa kulinganishwa na wewe. Hakuna wa kufanana na Bwana. Hakuna wa kulinganishwa na wewe.
Sema ameni hapa jamani.
Can somebody say amen?
Nasikia furaha ya Bwana iko hapa.
I feel the joy of the Lord is here.
Na sasa ungeifungua tena vizuri.
I wish you would open again.
Nataka nisikie kelele za sifa na shangwe kwa ajili ya Bwana.
I want to hear a loud noise.
Haleluya, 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 haleluya. Tunakuwa na furaha siku ya leo kuweza kufika hapa.
We are happy today to be able to be here.
Na kwa kukomboa muda hatutaongea mengi.
Without wasting time, we won't speak much.
Isipokuwa tunataka sema karibu kwa wote ambao wamefika.
We want to say welcome to everyone that is here.
Wamama walio hapa,
The mothers that are here,
mjisikie kwa karibu.
please welcome.
Wamama, simseme ameni jamani.
Mothers, can you say amen? Amen.
Wababa mlio hapa mjisikie kwa karibu.
Fathers that are here, be welcome. You're welcome.
Vijana mlio hapa mjisikie kwa karibu.
To all the youths that are here, you are welcome.
Na watoto yote walio katikati yetu wajisikie kwa karibu.
And to all the children among us, be welcome.
Sema ameni kwa utukufu wa Bwana jamani.
Say amen for the glory of God.
Msinishitule. Sema ameni kwa utukufu wa Bwana.
Do not say amen.
Haleluya, haleluya, haleluya.
Amen. Amen.
Hii ni siku ya ajabu.
This is a very wonderful day.
Tuko hapa pamoja na watumishi wa Mungu ambao wamempenda Mungu sana.
We are here with the servants of God, those that love God very much.
Na kwa hii siku ya kwanza ya mkutano wetu
For our first day of the crusade,
iliwapendeza kuhonore Mungu na kutuhonore na sisi,
they saw it was fit to honor God and to honor us as well.
na tuko nao mahali hapa.
And we have them here.
Acha nianze na
Let us.
tungemwomba asimame. Yeye ni dokta pia ni pastor. Sema amen kwa ajili.
He is a doctor, he is a pastor. Say amen for the glory of God.
Haleluya, haleluya. Karibu sana baba na Mungu akubariki.
Welcome again, and God bless you.
Tunakuwa na Pastor Guillaume,
We have our pastor there.
angesimama na kanisa liweze kumkaribisha.
We ask for him to stand up so that we can welcome him.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Hakukuja mwenyewe.
People that come from understand.
Bapasteri tuko tunajipanga, tujipange vizuri, tusiache communauté muovyo ovyo.
We should not leave our community. We should not forsake our community.
Nataka watu wabakie biko banatembea musalama hapa.
We want people to be moving in security.
Mapasta wako wanajipanga juu ya hili.
The pastors have arranged themselves.
Yaani tunamuita vice president wa communauté ya ACC,
We call him vice president of the community of CCM.
anaitwa Mchungaji Reverend Bahati Mulimbwa.
He is called Pastor Reverend Bahati Muli in honoring this church of Bethsaida.
Kitu cha maana sana.
It is something important.
Hakukuja mwenyewe, iko na mama Esperance, mama Pasteur Esperance.
He didn't come alone. He's together with Pastor Mama Pastor Esperance.
Angesimama tumshangilie Bwana kwa makofi. Iko Kinshasa, ba province mbalimbali hapo,
He went to different cities in Kinshasa, many provinces.
yaani mazoni tuseme.
I would say zones.
Makikwit alifanya kazi ya Mungu, mengine atatuambia yeye mwenyewe.
He didn't quit. He worked for God. The rest is going to tell us.
Na ningependa angesimama pamoja na mama Pastor Lina.
I would ask him to stand up together with Mama.
Wake ni pastor. Kanisa ishangilie Bwana.
Celebrate. Amen.
Naomba kanisa simama, simama, simama.
Amen. I ask the church to stand up.
Simama mahali ulipo, simama. Simama mahali ulipo. Simama mahali ulipo.
Stand up wherever you are.
Nikwambie kitu moja.
Let me tell you one thing.
Nafurahia hiyo ndani yake ya Injili.
Because of the fire of the gospel that is in him, he has respected God.
Amemheshimu Mungu na Mungu amemheshimisha kumfikishia hii siku ya leo.
And God has made him respectable to make him here today.
Sasa shie ni wanani?
Who are we?
Acha tuchapie Bwana makofi juu ya watumishi hao.
Let us clap for the Lord for
Haleluya, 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 haleluya.
Amen.
Mungu akubariki papa.
God bless you, Papa.
Papa Justin Bishop, Mungu akubariki.
Bishop, please, God bless you.
Pamoja na Lina, mama Pastor Lina, Mungu awabariki sana.
Mama Pastor Nina, may God bless you.
Na Mungu awe pamoja nanyi hapa.
And may God be with you.
Watu iko na kiu ya kuwasikia.
People are thirsty to hear.
Ndio maana niko naenda mbio mbio sana.
We are going fast.
Tunaweza kukaa kwa ajili ya utukufu wa Bwana.
We can sit down.
J'ai rencontré
1975.
le Seigneur.
Nilikutana na Mungu na Bwana,
J'ai fait des rencontres personnelles avec Dieu
nimekutanana ya kipekee na Mungu.
le 7 avril 86
Kwa hiyo mwaka ambao amesema
au pied du pasteur Mukwege Matayo de la 8e CEPAC Kadutu Bukavu.
chini ya miguu ya Pastor Matayo Mukwege wa 8e CEPAC.
Je suis content de voir devant moi beaucoup d'amis, beaucoup de frères, beaucoup de sœurs qui viennent de la 8e CEPAC.
Ninakuwa na furaha ya kuona nyuso za wengi ambao wametokea kwa 8e CEPAC.
Est-ce que nous, sisi watu wa Sayuni Kadutu, tunaweza simama kwanza?
Kama sisi wa Sayuni Kadutu tunaweza kusimama kwanza. Amen.
Amen, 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 amen.
Amen.
Ok, merci beaucoup.
Haleluya.
Je suis baptisé à la CELPA, à Kaziba.
Amebatiziwa kwa Selpa hizo na majibu pia itolewe.
Que ce soit quand je travaille encore à Kinshasa ou à Kampala,
Hata wakati nilikuwa kwa Kinshasa na Kampala,
même pendant le culte du dimanche, s'il y a quelqu'un qui a une question, il avait le droit de la poser et on lui répond.
hata kwa mafundisho ya dimanche, kama kuna mtu ana ulizo, tulikuwa tunampatia njia ya kuweza kuuliza na anapata jibu.
Et s'il arrivait que tu ne sois pas en mesure de donner la réponse en ce moment,
Na kama singekuwa na muda wa kuweza kujibu kwa hiyo muda,
pas muda, que je ne sois pas capable de répondre en ce moment,
kama hangeweza kujibu,
et je disais, je vais répondre la fois prochaine.
anamwambia nitajibia siku nyingine.
L'église de Dieu doit être enseignée.
Kanisa la Mungu inabidi tufunzwe.
Je me souviens en 2007,
Ninakumbuka kwa 2007 nilikuwa napana mafundisho kwa Sayuni,
j'ai donné un séminaire à Sayuni, Kadutu. Le séminaire, le thème était les pactes avec les démons.
na kichwa cha ile mafundisho ilikuwa pacte na mapepo, agano na mapepo.
Je me souviens, il y a un groupe de gens qui s'étaient révoltés à l'église.
Ninakumbuka kulikuwa watu fulani ambao walisirika.
Un mouvement quelconque de 2 ou 3, 4 personnes.
Nikaona watu mbili ama tatu ambao hawakufurahi, na nikaona mtu mmoja anatoka.
Et j'ai vu une personne sortir. Et cette personne avait dit ceci.
Na huyu mtu alisema hivi,
Namna gani iko nafundisha mapepo mkanisa?
tunaelewa kwa nini anahubiri mapepo kwa Yesu.
Chasser ce qui n'existe pas.
Haiko mtu alichakaa kichwa ili atuambie tusiweze kufukuza mapepo, lakini kosa ya kanisa
L'erreur de l'église, il y a des fois où nous laissons le diable détruire impunément la vie des personnes.
na tunaacha wakati mmoja inaonekana kanisa inaacha shetani anaingia na anaangamiza watoto wa Mungu,
Au moment où Dieu nous donne le pouvoir de les détruire,
ijapokuwa Mungu ametupatia uwezo wa kuharibu kazi za shetani, yale ambayo yanaweza kuharibu mwanadamu.
tout ce qui détruit l'homme, le Seigneur nous donne le pouvoir de le détruire.
Mungu ametupa uwezo ya kuiharibu.
Et Jésus envoya les 70.
Ndivyo Yesu alituma hao wanafunzi wake 70.
Et quand ils étaient étonnés, là, ils sont partis.
Wakashangaa mahali walipokwenda.
Quand ils rencontraient malade, le malade guérissait.
Wakati walikuwa wanakutanana na wagonjwa walipata uponyaji.
Quand ils rencontraient quelqu'un qui est sous l'emprise des démons, les démons étaient chassés.
Wakati walikuwa wanakutanana na wale wanafungwa na mapepo, pepo ziliwaacha.
Et quand ils sont revenus, qu'est-ce qu'ils disaient?
Na wakati walirudia, walisema nini?
Yesu, oh, Yesu, là nous sommes partis. Même les démons nous ont été soumis.
Walikuwa na furaha, wakaanza kumwambia Yesu, Yesu, hata mapepo zimetuogopa.
Et Jésus leur dira, vous ne savez pas, je vous ai donné le pouvoir de chasser toute forme de puissance satanique.
Na Yesu akawaambia, hamjui Yesu na kuharibu nguvu zote za giza, hata kitu kimoja hakitawazuru.
Et rien ne pourra vous nuire. Amen. Dans mon appel,
Katika kuitwa kwangu,
Jésus, Dieu m'a donné un ministère de délivrance.
Mungu akanipatia kazi ya ufungulivu.
Et en dehors du ministère de la délivrance, il me donne de parler sur la sanctification.
Na baada ya ministeri ya ufungulivu, ameniongezea tena kuongelea kwa ajili ya utakaso,
Pour préparer l'église à la rencontre de l'époux.
kwa kuandaa kanisa kumkutanana na Bwana wetu.
J'ai eu un premier problème.
Nilipata shida ya kwanza, nilikuwa Bukavu.
J'étais encore à Bukavu. Quand j'ai parlé sur la sanctification, quand je disais à quelqu'un besoin de se sanctifier,
Wakati niliongea juu ya utakaso, wakati niliambia watu wajitakase,
et l'autre commençait à dire, oh, tembea miguu na miguu.
wengine walimwambia hivyo, utapanda na miguu.
C'est le premier problème que j'ai eu.
Ndiyo shida ya kwanza nilipata, lakini kwangu ni kidogo sana.
Mais c'est le moindre des problèmes. Mais dans l'aspect de la délivrance, 4, 6, Osée 4, 6.
Hosea sura ya 4 mstari wa 6.
La Bible dit,
Mon peuple périt par manque de connaissance.
Biblia inasema watu wangu wamepotea sababu imewakosea maarifa.
Et Psaume 119, verset 130.
Na Zaburi
130, 119, 130.
119 inasema, inasema neno la Mungu linaangaza, neno la Mungu linaangaza na inawatia nguvu madhaifu.
La Bible dit ceci. La parole de Dieu est claire. La parole de Dieu est claire. Elle illumine les simples. Amen. Je vous supplie.
Ninawasihi.
Amen.
Amen.
Et tu as le droit de poser une question au moment où des questions. Au moment des questions.
Na tunaweza kupatia nafasi ya kuuliza wakati wa maulizo.
Aujourd'hui, voici ce que nous allons voir.
Leo tutaenda kuangalia haya.
Je vais parler sur les prisons et les cachots des ténèbres.
Nitaongelea jela za nguvu za giza.
D'abord, nous allons lire quelques textes bibliques. Nous allons lire. Nous commençons par Psaume 142, verset 8.
Zaburi 142 na mstari wake wa 8.
Nous allons lire Ésaïe 42, 6 à 7.
Tutasoma Isaya sura yake ya 42 na mstari wa 6 mpaka 7.
Nous allons lire Ésaïe 60, bon, Luc 18, Luc 4, 18 à 20.
Tutasoma pia Luka sura yake ya 4 na mstari wa 18 mpaka 20.
Acte 26, 17 à 18.
Matendo ya Mitume sura yake ya 26 mpaka na mstari wake wa 17.
Et Proverbe 24, 11.
Na tutamalizia na Mithali sura yake ya 24 mstari wake wa 11.
Peut-être nous allons seulement lire en français pour être un peu plus rapide. Selon la justice, je t'ai tenu par la main, je t'ai mis en réserve et je t'ai destiné à être l'alliance du peuple, à être la lumière des nations, à ouvrir les yeux des aveugles, à tirer du cachot les prisonniers, de la maison d'arrêt des habitants des ténèbres. 7. À ouvrir les yeux des aveugles, à tirer du cachot le prisonnier de la maison d'arrêt des habitants des ténèbres. Luc 4, 18 à 20.
Luka sura ya 4 na mstari wake wa 18 mpaka 20.
Roho wa Bwana ni juu yangu kwa sababu amenitia tuseme si wote, kwa sababu anafanya nini?
Amenitia mafuta
Nifanye nini?
kuhubiri ya maskini habari njema.
Kisha
Amenituma.
Ehe. Ok. L'Esprit du Seigneur est sur moi. Il m'a conféré l'onction. Annoncer la bonne. Alléluia. Guérir les cœurs brisés. Il m'a envoyé proclamer aux captifs la libération, aux aveugles le retour à la vie, renvoyer les opprimés en liberté, proclamer une année nouvelle du Seigneur. Amen. Acte 26.
Matendo ya Mitume sura yake ya 26 mstari wake wa 17.
Acte. Je te délivre déjà du peuple et des nations païennes vers qui je t'envoie pour leur ouvrir les yeux, les détourner des ténèbres vers la lumière, de l'empire de Satan vers Dieu, afin qu'ils reçoivent le pardon des péchés et une part d'héritage avec les sanctifiés par la foi en Christ. Et enfin, en Proverbe 24, 11, il est écrit:
Mithali sura yake ya 20.
Qu'est-ce qu'un prisonnier?
Ni nani yule ambaye tunaita mfungwa?
Qu'est-ce qu'un prisonnier?
Nani tunaita mfungwa?
Un prisonnier, c'est une personne privée de liberté.
Mfungwa ni yule ambaye wanamkatazia vitu vingine.
Une personne attrapée et qui ne peut pas bouger.
Ni mtu
Il est attrapé et ne peut pas bouger.
ambaye ameshikwa na hawezi kutingizika.
C'est une personne enfermée dans des préjugés.
Ni mtu ambaye wanamuweka mahali ambapo wataweza kumhukumu.
Je vais donner un exemple.
Nitapana example moja.
Je vais donner une personne qu'on tient enfermée.
Nitaongelea juu ya mtu mmoja ambaye anaweza kuwa amefungwa.
À Kinshasa, quand nous étions en train de travailler dans le domaine de la délivrance,
Na Kinshasa wakati tulikuwa tunaongelea katika hizi habari za ufungulivu, mtu mmoja anakuambia
quelqu'un vous dit, Tosi tokanga ye.
tumekwisha kumfunga.
La personne est en train de marcher.
Tunaona huyu mtu anatembea, anaenda kwa kazi,
Il va au travail. Il va à l'église.
anaenda kanisani, anafanya kazi zote ambazo anaweza kufanya, lakini mlozi anakuambia huyu mtu tumekwisha kumfunga.
Il fait tout ce qu'il peut faire. Mais un sorcier te dit, Tosi tokanga ye. Mais quand vous le voyez, il peut très bien jouer au football.
Wakati unaangalia huyu mtu anaweza cheza hata kabumbu mpira,
Mais il sait que tosi tokanga ye.
lakini wachawi wanajua kwamba tumekwisha kumfunga.
Il y a beaucoup de prisonniers qui ne savent pas qu'ils sont des prisonniers.
Kuna watu wengi ambao wamefungwa lakini hawajui kwamba wamefungwa.
Dans des prisons sans le savoir.
Watu wengi wanakuwa katika jela bila kujua, na mtayaelewa kwa leo, kama isipokuwa leo, kesho.
Et vous allez le comprendre aujourd'hui. Si pas aujourd'hui, demain. On peut être libre en train de marcher, en train de se promener.
Unaweza kuwa libre, unatembea na unafanya vyote, lakini unakuwa mfungwa bila kujua.
Mais on est prisonnier sans le savoir. Mais bien aimé, qu'est-ce qu'une prison satanique?
Wandugu zangu, jela ya kimashetani ni nini?
Qu'est-ce qu'une prison satanique? Place quelqu'un, une personne, soit physiquement, soit moralement, soit spirituellement.
Ni nafasi ambapo shetani na wajumbe wake na watu wake ambao anawatumia wanachukua mtu, wanamfungia, wanamfunga, wanaweza kumfunga kwa hali ya kimwili, wanaweza mfunga kiroho, wanaweza mfunga kiakili.
Et la Bible dit, l'ennemi ne vient que pour détruire,
Na Biblia inasema adui anafika kwa kuharibu.
tuer.
Vitu tatu.
La biologie le dit,
Biologie pia inaongelea na inaongelea vizuri juu yayo.
ça le prouve. L'anthropologie, voudrais-je dire,
Anthropologie pia inaisema na Biblia pia inaisema.
et la Bible le dit. L'homme est composé du corps, de l'âme et de l'esprit.
Mtu kama unaona mtu, unaona mwili wake, unaona âme yake na esprit yake, ndiyo composition ya mtu.
Alors, les prisons sataniques peuvent jouer soit au niveau du corps, au niveau de l'âme ou au niveau de l'esprit.
Na hizo jela za kimapepo zinaweza gusia mwili, zinaweza gusia âme yake, ama zinaweza gusia esprit yake.
Le corps, c'est ce que nous voyons.
Ile ambayo tunaita mwili ni hii ambayo tunaona.
L'âme, c'est là où il y a les émotions,
Âme ya mtu ni pale ambapo kunakuwa maémotions yake, unaweza furahi, unaweza sirika, kunakuwa volonté, mapendo na vitu vingine.
la volonté, l'amour, etc. Et l'esprit, c'est ce qui nous met en contact avec Dieu ou avec Satan.
Na esprit ndiyo ambayo inatusogeza karibu ya Mungu kwa wale ambao wanapenda Mungu, na wengine nawasogeza kwa shetani kwa wale walichagua shetani.
Alors, le but des prisons sataniques,
Na but za prison satanique
c'est de détruire la vie de la victime.
ni kuharibu maisha ya mtu,
Rendre la personne dépendante de Satan ou de l'organisation satanique.
kumfanya huyu mtu awe dépendant na shetani na wale watu wake,
Rendre la personne esclave.
kumfanya mtu awe mtumwa, iweze kudominer huyu mtu,
Dominer la personne. Le rendre dépendant de quelque chose.
kumfanya awe na dépendre na kitu fulani, kuweza kumfuatilia akili ya kuendelea kusoma na kwa imani yake pia.
Le contrôler, le tourmenter. Dans le domaine de la foi chrétienne. L'empêcher d'accéder à certaines bénédictions dont la personne a droit.
Inaweza kumfunga ili asifikie baraka ambazo inambidi afikie.
Amen, amen. Amen, amen. Tuko pamoja. Dieu est avec nous, on va se comprendre très bien.
Mungu yuko pamoja nasi, tutaelewana.
Peut-être je vais donner d'abord quelques cas avant de continuer.
Nitawapatia kama kaa fulani hivi kwa mbele niendelee.
À un moment, j'étais en train d'enseigner.
Wakati mmoja nilikuwa nafundisha
Et un de mes étudiants, le pasteur Dianzenza, nous dit ceci en classe.
na mwanafunzi mmoja Pastor Dianzenza akasema hivi kwa chuo.
Je connais très bien le pasteur François Dianzenza.
Ninamjua huyu Pastor Dianzenza,
Il vient d'ailleurs de défendre sa thèse de doctorat en théologie.
amefanya thèse yake ya teolojia.
Je l'ai beaucoup de fois invité dans notre église.
Na wakati mwingine nilimuita kwa kanisa letu Kinshasa.
Dans son église, il y a eu un cas.
Na katika kanisa yake kulikuwa kaa moja.
Il y a des enfants qui sont venus lui dire, Pasteur, notre papa, quand il pleut,
Kulikuja watoto ambao walikuja kumwambia, wakamwambia Pastor, baba yetu, wakati mvua inanyesha, wakati mvua inanyesha,
quand il pleut, même s'il est dans la Notre papa, quand il y a un fort soleil,
Baba yetu, wakati kunakuwa jua mingi, wakati jua inakuwa mingi zaidi,
quand le soleil frappe très fort, même s'il est à un endroit très froid,
hata ingawaje anaweza kuwa mahali ambapo kuna mvuke,
il a un problème. C'est comme si c'est sur sa tête que le soleil est en train de frapper.
hakuna jua mingi, kwake inakuwa ni kama tu jua inapiga kwa kichwa yake.
Ils sont entrés en prière.
Waliingia kwenye maombi.
Quand ils sont entrés en prière, le résultat c'était comment?
Wakati waliingia kwa maombi, ilijitokeza nini?
Ce papa, on l'avait enfermé.
Huyu baba walimfunga.
Et on l'avait placé sur un palmier.
Walimfunga wakamweka juu ya mti wa ngazi.
Quand il pleut, parce qu'elle était enfermée, elle s'est trouvée sur le palmier.
Na wakati mvua ilikuwa inanyesha, sababu alikuwa amefungwa, alikuwa juu ya mti wa ngazi.
Même s'il est dans une maison, c'est sur sa tête que la pluie tombait.
Meme angekuwa ndani ya nyumba, ni kwa kichwa yake mvua ilinyesha.
Même chose quand il y avait le soleil, ses finances étaient limitées à 30 000 $.
Kama ingewezekana pesa zake zingekuwa limite kwa 30,000.
Dans le monde des ténèbres, on dit toi tu ne peux pas dépasser 30 000 $.
Na huku wachawi na mapepo zinasema hauwezi kupanda zaidi ya 30,000.
Quand il essaie de dépasser ce niveau-là,
Wakati angejaribu hata kupanda juu, inabidi shida moja ijitokeze, sababu pesa zishuke tena.
un problème sérieux devait se produire pour qu'il puisse encore chuter. Et chaque fois qu'il devait atteindre ce niveau, c'était comme ça.
Na kila wakati angeweza kufika kwa hiyo niveau apande, ilikuwa na binti wake alikuwa na miaka 18, akaniambia hivi,
Jusqu'à... Elle m'a dit ceci, cette fille est malade depuis qu'elle avait 3 mois.
huyu mtoto wangu ni mgonjwa tangu alikuwa na miezi 3.
La fille avait 18 ans.
Na hapo huyo binti alikuwa na miaka 18.
Nous avons prié.
Tukaomba, tulielewa kwamba ilikuwa magonjwa ambayo wanaita magonjwa ya kifamilia.
Nous avons compris que c'était une maladie de famille. Dans mon premier livre que j'ai écrit en 2013, hein,
Kwa kitabu ambacho niliandika kwa 2013 ya kwanza,
je parle des maladies de famille aussi. Mais le titre, c'est La guérison des maladies d'origine démoniaque.
nimeongelea juu ya magonjwa ya kifamilia, na titre yake iko intitulée uponyaji wa magonjwa ya kimashetani.
Quelque part, je dis ceci. Deux maladies peuvent être similaires,
Magonjwa mbili yanaweza kufanana,
mais l'origine n'est pas la même, ni le processus de guérison n'est pas le même.
lakini origine si moja na processus ya uponyaji si moja.
Cette fille avait une maladie qu'on appelle asthme.
Huyu binti alikuwa na gonjwa asthma.
Quand tu vois cette fille avec le asthme, vous allez penser qu'elle va mourir dans quelques minutes ou dans quelques heures.
Wakati unaona huyu binti amefanya hiyo crise, huyu tunaita Jose Chilumba.
Nous avons aussi travaillé pendant longtemps dans le domaine de la délivrance.
Tumetumika naye katika kazi za ufungulivu.
Dans son église, il y avait un problème.
Alikuwa na shida moja.
Il y avait un papa
Kulikuwa baba moja,
qui avait chuté brutalement. Il avait chuté brutalement dans les finances, sur le plan financier.
pesa zake zikaanguka brutalement.
Ils se sont mis en prière.
Wakaanza kuomba.
Le Seigneur nous donne le droit même le pouvoir même de commander.
Mungu ametupatia hata uwezo wa kukomande.
Dans la prière, ils ont compris une chose.
Katika maombi wakaelewa kitu moja.
Il y a, je pense, deux ou trois de ses enfants qui étaient enrôlés dans une confrérie sorcellerique.
Kulikuwa kama watoto wake wawili ama watatu ambao walijiunga na walozi wachawi.
Alors,
Kila mtu ambaye anakuwa na shida ni mapepo? Hapana.
il y a des cas qui diffèrent.
Lakini mambo yanaweza kuwa different.
Pourquoi quand nous convoquons des prières à l'église, les gens ne viennent pas?
Kwa nini wakati tunasema juu ya maombi watu hawafiki?
Le diable connaît une chose.
Shetani anajua jambo moja,
Si les gens viennent, mes secrets seront découverts.
Anajua kama mambo yake, masekre zake zitafunguliwa.
Et comme il ne veut pas que ces secrets soient découverts,
Na hivi hataki sekre zake zijulikane.
il empêche les gens de venir dans des réunions de prière, dans la prière.
Anawafanya watu, anawazuia wasikuwe kwenye maombi.
Si vous-même, vous voyez que chaque, même si vous, il y a des gens qui ont l'intention de venir à la prière. On dit, nous allons faire la journée à l'église en train de prier. Nous allons veiller, nous allons faire une retraite. Mais chaque fois tu es empêché, même involontairement, il faut tirer attention.
Wakati kanisa inapanga programu ya maombi, unajikutana wewe hauwezi kuenda kila wakati, kila wakati, inabidi ufikirie jambo hilo. Na hizi jela za kimapepo tunaweza kutanana na shida mahali pote.
On peut avoir des problèmes partout. On peut arriver même à être haï par tout le monde.
Unaweza fikia watu wanakuchukia, Wote kwa jamaa watu wanakuchukia,
On vous hait. Au boulot, on vous hait.
kwa kazi wanakuchukia, Na msoko,
Même au marché. Même vous entrez dans les bus, vous avez un problème dans les bus.
na unaingia mubisi nako unapata tu shida,
Et à la chorale, on vous hait même dans la chorale.
na mkorale namo wanakuchukia, na watu ambao wajui wanakuchukia sababu kuna kitu ambacho shetani amefanya juu ya maisha yako, na ambayo inayotufikia mara mingi tunapata deception juu ya maisha.
Même des inconnus. Parce qu'il y a quelque chose sur la vie de quelqu'un. Et en conséquence, c'est la déception de la vie. Et d'autres viennent au suicide, à l'abandon du Christ, aux drogues, à la prostitution, etc., etc.
Wengine wanaweza kujiua, wengine wanakamata droge na mambo mengine.
Et d'autres,
Kunakuwa zile jela ambazo zinakuwa physique.
les prisons physiques, c'est comme prison de Munzenze, prison de Makala, prison centrale de Bukavu, les cachots de la commune de Kadutu, je ne connais pas les prisons de Winnipeg.
Mfalme David.
Il y a un autre fils d'Absalom qui s'appelle Amnon.
Kulikuwa na mtoto mwingine wa David ambaye aliitwa Amnon,
Il y avait aussi leur sœur qui s'appelle Tamar.
na dada yao alikuwa anaitwa Tamar.
Absalom et Tamar avaient le même père et la même mère.
Absalom et Tamar na Tamar walikuwa na mama moja na baba moja.
Mais Amnon avait une autre maman.
Amnon alikuwa na mama mwingine, step mother.
Amnon avait violé sa sœur Tamar. Ça veut dire sœur Tamar dans le vrai français. Ça veut dire sœur Tamar.
Amnon akaibisha dada yake Tamari.
Et Absalom avait senti quelque chose qui l'a fortement dérangé dans le cœur.
Na huyu kaka yake Absalom akauzika sana
Il a gardé la rancune pendant longtemps.
na akaweka hiyo chuki miaka mingi.
Il y avait un emprisonnement mental qu'il avait en lui.
Alikuwa na chuki ndani mwake,
Il se nourrissait de la vengeance pendant longtemps.
na hata akafikiria kujivenger miaka mingi, siku mingi,
Pendant longtemps, il cherchait comment se venger de son frère Amnon.
siku za mingi, akaanza kufikiria jinsi atamrudishia ndugu yake mabaya.
Il était emprisonné dans son mental, dans son âme.
Alikuwa amefungwa ndani ya amu yake
Jusqu'à un jour, il est parvenu à tuer son frère Amnon.
mpaka siku ambako aliua ndugu yake Amnon.
Alors, les prisons spirituelles, que veut dire prison spirituelle?
Zile jela spirituelle ni nini?
C'est de cela que nous parlons.
Na hapo ndipo tutaongelea tena.
Quand les prisons spirituelles ordinaires,
Hizo jela ordinaire
ce sont des prisons dont Satan et son organisation ne sont pas à la base.
ni jela ambazo hazitokane na shetani.
Amen.
Amen.
Amen. Mais les prisons spirituelles sataniques,
Na hizo jela za kimashetani
ce sont des prisons dont
ni majela ambazo
c'est le diable et son organisation qui sont à la base.
shetani na mapepo na wachawi ndio wanakuwa kwa baadhi yake.
Amen, amen. Pour économiser le temps, nous allons parler seulement sur les prisons spirituelles sataniques.
Kwa kukimbia na kwa wakati tutaongelea juu ya zile jela,
Prisons spirituelles sataniques.
les prisons spirituelles sataniques.
Ce sont des prisons dont Satan et son organisation sont à la base.
Ni majela ambalo shetani na hizo mapepo na wachawi wanafikiria.
Satan, comme Dieu a son royaume, Satan a aussi un royaume.
Vile Mungu anakuwa na royaume yake, shetani pia anakuwa na royaume yake.
Donc, Satan est ici à la tête d'une grande organisation.
Shetani anakuwa juu ya organisation.
Et dans l'organisation satanique, il y a les anges déchus.
Kwa organisation ya shetani kunakuwa shetani, wanaofuata ni wale wa malaika ambao walifuatilia shetani.
Les anges déchus. D'autres chercheurs disent que les démons, ce sont les anges déchus des catégories inférieures.
Na wanasema kwamba zile demon ni mapepo ambazo ni maange déchus ambazo zinakuwa kategoria chini.
Il y a une erreur que nous commettons, nous les chrétiens.
Kuna makosa mengi tunakuwa nao Wakristo.
Je suis par exemple à Bukavu.
Niko Bukavu,
Satan fait quelque chose. Je vois une action satanique dans ma vie.
nimeona kazi za kimashetani ndani ya maisha yangu.
Et l'autre qui est à Goma, il voit une autre action.
Na huyu ambaye anakuwa Goma pia anaona ingine matokezi ya kimashetani.
Et on pense que Satan est à la fin à Bukavu et à Goma.
Na watu wanafikiria shetani anakuwa Bukavu na Goma.
Satan n'est pas omniprésent.
Shetani haiko omnipresent.
Satan n'est pas partout, c'est Dieu qui est partout.
Shetani haiko mahali pote.
Alors, pour
Mungu ndiye anakuwa mahali pote.
travailler, Satan utilise les anges déchus et les démons.
Kwa kutumika Déchus na mapepo na mademoni.
Et c'est dans l'organisation satanique, c'est avec l'organisation satanique qu'on tient les gens en prison.
Na katika hilo organisation satanique ndimo wanaweka watu ndani ya jela.
Je ne sais pas si je me fais comprendre un peu.
Sijui kama mnanielewa kidogo.
Quels sont les buts des prisons spirituelles sataniques alors?
But ya hizi jela za kimashetani ni nini?
Des prisons dont Satan est à la base.
But ya hii jela ya kimashetani ni nini?
Je regrette de voir qu'aujourd'hui, il y a des gens qui pensent que même Satan n'existe pas.
Ninashangaa kuona leo kuna watu wanasema shetani haiko.
Satan est là.
Shetani iko.
Les anges déchus sont là.
Na wale mapepo ambao walimfuata shetani wako.
La Bible en parle. Et les démons sont là.
Na Biblia inaongelea
La Bible en parle. La parcelle, vous devez perdre une personne.
kama ungeenda kulipia hiyo nyumba na unataka kutoka ndani ya ile nyumba, inabidi upoteze mtu mmoja.
Et à mes yeux, je l'ai vu, je vis ça.
Na yeye aliiona, tuliiona.
Shalom, shalom. Je me souviens un jour dans cette parcelle,
Ninakumbuka siku moja
un locataire avait perdu sa fille. Bonheur, elle avait 12 ans.
kulikuwa locataire moja alipoteza binti yake, alikuwa na miaka 12.
Quand les gens commençaient à dire, bakendaki koluka nini na parcelle wana?
Watu wakaanza kusema walienda tafuta nini pale.
Abajua kama bayebi te ke bato nyonso bakendeka kologer wana bakufelaka va babima.
Hawakujua kwamba kila mtu anaingia kulipia nyumba mbele atoke anachaka mtu pale.
Il y avait la colocataire de la personne qui avait perdu un enfant
Kulikuwa tena mwingine ambaye alikuwa analipia hapo anapoteza mtoto.
qui a commencé à dire non, bazolobela bailleur na nga lokuta.
Huyu ambaye bado alikuwa hajapoteza mtoto akasema wanamsemea ongo.
Moi, je suis avec mon mari et mes enfants, je n'ai jamais perdu personne.
Mimi niko hapa, mimi na mume wangu na watoto, siyapoteza mtu.
Quelques mois après, son mari va au travail à Limete, on nous apprend qu'il est mort à Kingasani.
Baada ya miezi fulani bwana yake alimlaga anaenda kwa kazi. Huyu mama alikuwa anasema wanasemea ile nyumba bovu. Bwana yake akaenda kukazi. Bibi alibakia anajua bwana yake alienda kukazi, lakini habari zikafika mume wake amekufa.
Il y a des parcelles.
Kuna zile parcelle
Quand vous y entrez, vous avez l'argent.
wakati unaingia huko na pesa.
Avant de sortir, vous aurez perdu tout l'argent.
Kama unataka kutoka tu pale,
Avant de sortir, vous aurez déjà tout perdu.
uliingia kwenye ile parcelle una pesa. Kama unataka kutoka sasa, utatoka pesa zote zimekwisha.
Il y a un travail qui s'est fait dans le monde des ténèbres.
Kuna kazi ambayo toka ndani ya nyumba yangu.
Il dit, je ne peux pas sortir. Pourquoi? Il sort de ma maison.
Akamwambia sitatoka. Kwa nini nitatoka? Akamwambia hutatoka.
Il dit, si tu ne veux pas sortir, tu vas aussi sortir comme Baudouin.
Akamwambia kama hutaki kutoka hivi ninakwambia utatoka kama Baudouin. Baudouin alikuwa pale mbele.
Il est allé demander qui est Baudouin. Parce que quand nous entrons dans une parcelle, nous ne connaissons pas la personne qui a habité la parcelle avant nous.
Akaenda kuuliza Baudouin hapa alikuwa nani?
On lui dit, bon, Baudouin, c'est la personne que tu as remplacée.
Wakamwambia Baudouin ndiye ambaye alikuwa anaingia, alikuwa anaishi kwa hii nyumba, ulipatia uwezo.
Qu'est-ce qui est arrivé à Utilisons cette autorité, bien-aimée.
Inatubidi tuwe natumia ule uwezo.
Il a dit au bailleur, je ne sors pas.
Akamwambia Bayeri sitatoka.
Il a prié, il a prié, il a prié. Alors, le feu de la prière a consumé le bailleur.
Akaanza kuomba, kaomba. Na hiyo moto ambayo ilikuwa ndani ya maombi ikaanza kufa Bayeri.
Et le bailleur a dit ceci. Je vais sortir de cette parcelle jusqu'à ce que j'apprenne que tu n'es plus ici.
Bayeri akaanza kumwambia mimi ndio natoka sasa mpaka wewe utoke nyumba yangu.
C'est la première fois que j'ai appris que le locataire a chassé le bailleur.
Ni mara ya kwanza nasikia locataire amefukuza Bayeri.
Celui qui est plus fort, celui qui est en moi est plus fort que celui qui est dans le monde.
Yule ambaye anakuwa ndani yetu ana nguvu kuliko yule ambaye anakuwa ndani ya dunia.
Celui qui est en moi est plus fort que Satan qui est dans le monde.
Dans le monde, alléluia.
Alléluia. Amen, amen. Avec les prisons sataniques,
Kwa anaweza kutumia mtu kwa hali ambayo anaweza kuonekana ama kwa hali ambayo haitaonekana, kwa kuweza kumtosha mtu katika ile nani yake Mungu alimwekea.
pour détourner la personne de sa destinée. Il y a des personnes qui font les ronds-points, c'est que nous disons un rond-point.
Kuna watu ambao wanafanya rompwe, wanazunguka tu, wanazunguka, hawaendelei.
Donc ils n'avancent pas, ils travaillent pour son geôlier. Il travaille pour la personne qui l'a emprisonné.
Wale watu wanatumikia wale watu ambao waliwafunga huko Winnipeg, lakini usiku
Vous êtes à Winnipeg, mais pendant la nuit, vous êtes en train de pêcher les poissons sur le lac Kivu.
Uko naenda kuroa samaki kula Kivu, uko Winnipeg, bibi au anapatia shangazi yake na hawezi kutumia hata mfa.
Vous êtes à Winnipeg. La personne sans même pas toucher un franc. Et elle disait ceci.
Na
Nakoki komisombela elamba te ntango tata mwasi aza na elamba te.
alikuwa anasema siwezi kununua nguo wakati shangazi yangu hana nguo.
Et pourtant, c'était la tante qui l'avait emprisonné et qui l'exploitait dans le monde des ténèbres.
Hakukuwa na jua ni shangazi yake ambaye alimfunga na alikuwa anamtumia katika nguvu za giza.
Shalom, shalom. Il y a des personnes, hein, et je connais certaines.
Kuna watu na ninajua wamoja
On vous enferme, on vous emprisonne dans votre parcelle. Vous ne pouvez pas sortir.
wanakufunga ndani ya parseli yenu, hawezi toka.
Je connais un monsieur qui était emprisonné comme ça.
Ninajua kaka moja alikuwa amefungwa,
Même s'il a de l'argent, il est incapable de sortir de la parcelle familiale.
hata angekuwa na pesa hangeweza kuacha parseli familiale,
Parce qu'il était emprisonné là.
sababu alikuwa amefungwa.
Il est resté là, coincé dans un petit bicoque comme ça.
Alibaki hapo ndani ya nyumba moja kidogo hivi.
Même s'il pouvait s'acheter une maison, il ne pouvait pas aller habiter dans cette maison.
Hata angeuza nyumba angeweza kwenda kukaa ndani ya nyumba ile, sababu alimfunga abaki tu ndani.
Parce qu'on l'avait enfermé, resté dans la Il existe des gens qui disent,
Kuna watu ambao wanasema,
l'argent de mes enfants, nakangi yango.
kuna wale watu ambao wanasema pesa ya watoto yangu naifunga. Ni wapagani wale.
Le mariage de toutes mes filles, la maternité de tel ou de tel,
Ndoa ya mabinti zangu ninafunga. Uzazi wa mabinti zangu ni wa watoto wangu nimefunga.
enfin. Je connais une avenue.
Ninajua tena ingine avenue,
Aucune fille de cette avenue ne se marie.
kwa ile barabara hakuna binti aliolewa, hakuna aliolewa,
Aucune ne se marie. Il ne faut que mettre au monde à la maison.
wamezaa tu kwa nyumba.
Sauf s'ils reçoivent le Seigneur. Sauf s'ils reçoivent Jésus comme Seigneur et Sauveur.
Kama tu amepokea Yesu kuwa mkombozi wa maisha yake, anaondoka.
Alléluia.
Amen.
Il y a des avenues sur lesquelles on a prononcé des paroles.
Kuna mahali ambapo wamesema
Des paroles néfastes, des paroles négatives.
maneno mabaya.
Il y a des maisons, des quartiers où on a prononcé des paroles.
Kuna makartie na manyumba ambapo wamesemelea maneno,
Et les agents du diable, quand ils prononcent ces paroles, c'est comme s'ils prennent aussi un fil en train de lier, de lier, de lier, de lier, de lier.
na watumishi wa shetani wakati wanasema ile maneno wanafunga, wanafunga,
Et quand on lit comme ça, ce n'est que la prière qui peut nous délier.
na wakati wanafunga hivi ni maombi tu inaweza kufungua. Haleluya!
Y a-t-il quelqu'un du Bas-Congo ici?
Kuna mtu hapa,
Quelqu'un peut mourir.
mtu anaweza kufa ndani ya jamaa, na
Et il vous dit, non, d'abord je vais voyager et quand je vais rentrer, on va l'enterrer. On ne peut pas l'enterrer en mon absence.
anawaambia mtachunga hata alikufa, mimi ndaenda safari, nitafanya safari, wakati nitarudia ndio tutazika, sababu jamaa ina pesa ya kumzika.
Et le corps fait 2 mois la mort parce qu'il n'est pas encore organisé. Vous voulez vous marier? Je ne veux pas celui-là.
Unataka kuoa ama kuolewa, anakatala mchumba, na akikatala mchumba hauwezi kufanya kitu.
Je ne veux pas celui-là. Et tu ne peux pas bouger. Tu ne peux pas bouger. Mais seulement, si les membres de cette famille, hein, reçoit Jésus comme Seigneur et Sauveur, et elle utilise l'autorité qu'il a reçue du Seigneur.
Lakini kama uko moja ya ile jamaa ambayo mpokea Yesu na unatumia uwezo ambao Mungu alikupatia, unatumia uwezo ambao Yesu amekupatia, unatoka katika ile jela, unatoka katika ile prison.
Elle utilise l'autorité qu'il a reçue du Seigneur. Il sort de cette prison. Il sort de cet emprisonnement. Alléluia.
Amen.
Amen, amen, amen. Que le Seigneur nous aide vraiment.
Amen. Mungu atusaidie.
Que le Seigneur nous aide.
Mungu atusaidie.
Voyager, il veut voyager.
Nikasema nitasafiri sasa, atasafiri sasa.
C'était la nuit.
Ilikuwa usiku,
En novembre.
ilikuwa Novemba.
Je pense 2 semaines après.
Baada ya posho mbili akaniita.
Elle m'appelle. Elle m'appelle, dit, hey, hey, hey. Visa visa nakuya, visa nakuya.
Akaniita akaniambia visa inakuya, visa inakuya.
2 semaines après. Elle a voyagé le 20 janvier 2015.
Après des semaines akasafiri.
Non, non, 2 semaines, le visa vient après 2 semaines, puis elle a voyagé directement après.
Akasafiri baada ya hapo.
Il y a des choses dans nos vies qui je ne dis pas que tout ce qui ne va pas est dans l'état d'emprisonnement. Je ne le dis pas.
Sisemi kwamba kila kitu ambacho hakiendeke inakuwa juu ya mapepo ya prison.
Mais il y a des choses dont nous devons nous interroger, bien-aimés.
Lakini mambo mengine inabidi pia tujiulize.
Il y a des choses, on ne doit pas
Haiko vizuri tuweze tu kunyamaza.
À rentrer.
Nilikuja hapa kutembea Kinshasa, lakini siwezi kurudia.
Qu'est-ce qui est arrivé? Tango azongaki na Kinshasa,
Wakati alienda Kinshasa,
bango bato ya Satana basali nini? Bazwi voyage na ye, bakangi yango.
wale wachawi wakakamata safari yake wakaifunga.
D'habitude, on peut se dire bakangaka mobembo ya moto oyo nano azwi visa te, aza na badokima ya kaka ya ndenge wana. Mais moto aza na badokima nyonso, bakangi.
Tunaweza kusema wanaweza kufunga safari ya mtu ambaye bado hajapata makaratasi, lakini walifunga huyo ambaye alikuwa na vikaratasi.
La personne me dit ceci. Elle me dit ceci.
Huyu mtu akaniambia hivi, wakati nilitaka
Quand j'ai voulu rentrer, je suis allé à l'aéroport de Ndjili. Je n'ai pas pu voyager.
safiri haikuwezekana pia kule.
Mama na bana baza na poto.
Akarudia, bibi na watoto wako France.
Ye pe aza na mikanda ya bien. Oyo ya fraude eza te, nyonso mikanda ya bien, bien, bien.
Alikuwa na vikaratasi yake ya kweli, haiko ya bongo.
Pour la cinquième fois, il prend Camer.
Ya mara tano
Camer, c'est Cameroon Airlines.
akakamata kamera.
En prenant Camer,
Kwa kukamata kamera
il entre dans Camer à Kinshasa.
akaingia kwa avion.
Et d'habitude, Camer faisait une escale à Douala.
Na hiyo avion ilifanya escale Douala.
Il arrive à Douala. On fait l'escale, il descend de l'avion.
Wakati alifika Douala, wakati wanafanya escale akashuka mwa avion.
Quand il a voulu, ils ont voulu entrer dans l'avion, au pied de l'avion dit non, toi tu ne voyages pas.
Wakati alitaka rudia kama watu wengine, wakamwambia wewe hautasafiri.
Il était rentré à Kinshasa.
Akarudia Kinshasa.
Il est venu auprès de moi en train de pleurer, de pleurer. Que faire?
Anavunjika, alikuwa analia wakati alikuja kumuona.
Nous avons prié, nous avons prié.
Tukaanza kuomba, tukaomba.
Nous avons détruit ces liens.
Tukaanza kuharibu ile ambayo inaharibu safari yake.
Nous avons compris quelque chose.
Tulielewa kitu moja.
Nous avons détruit.
Tukaharibu.
Nous avons détruit tous les liens tout ce qui liait ce voyage.
Tukaharibu
On a détruit.
kila kitu kibaya ambacho kilikuwa kinamkosesha kusafiri.
Nous terminons à prier.
Wakati tulimaliza kuomba,
Il va, il prend son sac.
akakamata saki yake, akaenda kwa aeroport ya Ndjili, akaingia kwa avion, na hakuna mtu ambaye alimsumbua mpaka alifika France kwa amani.
Il va à l'aéroport de Ndjili. Il monte dans l'avion. Et personne ne l'a dérangé. Jusqu'à arriver en France dans la paix. Les prisons sataniques.
Jela za kimashetani. Elea hautakufa na tuberculosis.
Il a prié pour elle.
Akamwombea.
Je ne connais pas la personne, mais on a dit qu'elle était toujours vivante, en bonne santé.
Yule ndugu anaishi mpaka leo.
Shalom, shalom.
Shalom.
Il y a une fille qui était tellement impudique, très impudique.
Kulikuwa dada mmoja ambaye alikuwa msharati kahaba kabisa.
Et cette fille,
Na huyu dada
quand elle a approché un serviteur de Dieu,
wakati alisogelea mtumishi wa Mungu,
quand le serviteur de Dieu lui a posé la question, quel est ton nom?
mtumishi wa Mungu akamuuliza jina lako nani?
Il a donné un nom, mais le nom c'était un stimulant sexuel. Je ne connais plus quel stimulant sexuel.
Alikuwa na jina ambayo inakuwa ni jina ya hizi dawa zenye zinaleta ufurahifu wa sex.
Et le pasteur a compris. L'origine, c'est là. Il a détruit seulement la personne était libérée.
Pastor akaelewa kwamba kile kinamfanya awe kahaba ni ile jina ambayo anakuwa nayo. Akaharibu nguvu za ile jina na huyu binti akapona.
Le pasteur Kabanga dit, Kabanga était un pasteur de la KDC.
Pastor Kabanga alikuwa pastor wa KDC, akamwambia rafiki yake,
Il dit à son ami, un autre pasteur, la petite sœur de ma femme est très désordonnée.
binti mloko yake na bibi yangu anakuwa mtu kabisa mchafu na désordonné.
Trop, trop, trop de désordre.
Anakuwa na desordre mingi.
Il n'y a pas de détails, je ne vais pas donner les détails. Alors un jour, il a appelé son ami
Na siku moja huyu ndugu akaita rafiki yake
pour venir parler avec la fille.
ili aweze kuongea na yule mloko wake na bibi yake.
Il a posé à la fille, quel est ton nom?
Akamuuliza yule binti, jina lako nani?
La fille a répondu, Chimvundu.
Akamwambia jina langu Chivundu.
Chimvundu veut dire quoi?
Chivundu inamaanisha nini?
Qui vient de Kasaï ici? Qui connaît au moins un peu de Tshiluba? Chimvundu veut dire quoi?
Désordre.
Désordre. Donc ce désordre était lié à son nom.
Ile desordre alikuwa anafanya ilikuwa inafuatana na jina alipewa.
Même quand nous donnons les noms aux enfants, sachons choisir les noms à leur donner.
Na wakati tunapatia watoto majina, inabidi tuchague majina ya kupana.
Même le Seigneur a changé le nom d'Abraham.
Hata Mungu alibadilisha.
Il s'appelait Abraham, qui veut dire père célèbre, en Abraham, père d'une multitude.
Hata Mungu alibadilisha jina ya Abrahamu.
Shalom, shalom.
Shalom.
Hallelujah.
Amen.
Qui ne confesse pas le nom de Jésus.
Tuko na uwezo wa kuharibu kila kitu ambacho hakitukuze Mungu wetu.
Et la Bible dit, tout plant que mon Père n'a pas semé sera déraciné.
Na Biblia inasema kila kitu ambacho kilipandwa na movu kitaongolewa.
Même s'il y a des paroles négatives qui ont été prononcées et dont vous semblez être victime, vous pouvez vous lever et vous libérer vous-même ou bien libérer votre famille.
Hata kukikuwa maneno mabaya ambayo walisema, unaweza kusimama, unayaharibu na unaweza kufungua wewe mwenyewe na kufungua jamaa lako.
Je suis à la fin, je vais encore prendre peut-être une ou deux ou trois minutes.
Niko kwa mwisho, nitachukua miniti 2.
J'avais commencé ma première église à Kinshasa, Angile, c'était à Mwanda.
Nilianza kanisa langu mjini Mwanda numero 25, na siku moja nikaona watu wanakuja kuniambia,
Mwanda 25. Un jour, je vois les gens venir me dire, vous savez, là où vous avez planté votre église, hein,
wananiambia hapa mmetia kanisa,
c'était une place, un aéroport des sorciers.
ilikuwa aeroport ya wachawi.
Qu'est-ce qu'il y a? Réellement, la place était un aéroport des sorciers.
Na ni kweli ile mahali ilikuwa aeroport ya wachawi.
Et les palmiers qui étaient dans la parcelle, c'était un site, un pandémonium sur lequel venaient se réunir les sorciers.
Na hiyo mti ya ngazi yenye ilikuwa ndani ya parcele ilikuwa mahali ambapo walikuwa wanafanyia kazi zao za uchawi.
Mais ne sachant pas cela,
Na sikukuwa najua ile.
j'avais seulement prié et sanctifié la place.
Nikaomba, nikatakasa ile mahali nitaweka kanisa.
Et les sorciers venaient me dire, bachawi ba Kinshasa biko tofauti na Babukavu.
Na wachawi walikuwa wanakia kuniambia, wachawi wa Kinshasa wako tofauti.
Bakinshasa abakufake haya, Babukavu wanajifichikaka, Bakinshasa wanasemaka na kinywa.
Ba Kinshasa wao wanakia kuambia ndio.
Wanakuambia. Il disait ceci, nous ne parvenons plus à atterrir.
Hatuko tena tunakuya kushuka kwa hii tere yetu, sababu kunakuwa kanisa.
Quand vous êtes dans votre maison et vous priez,
Wakati uko ndani ya nyumba yako na unaomba,
vous pouvez sanctifier votre maison sans le savoir.
unaweza kutakasa nyumba yako bila kujua.
C'est pourquoi le Seigneur dit nous devons vivre une vie de prière.
Ndiyo maana Mungu anatuambia tuishi maisha ya maombi.
La prière doit être notre vie.
Maombi inakuwa maisha yetu.
La prière doit être notre vie.
Maombi iwe maisha yetu.
Mais malheureusement, aujourd'hui, beaucoup de chrétiens ne prient plus.
Lakini inaonekana Wakristo wengi hawaombi tena.
Beaucoup de serviteurs de Dieu ne prient plus.
Watumishi wa Mungu hawaombi tena.
Même quand il vient prêcher,
Na wakati wanakuja kuhubiri,
il prend seulement l'ancienne prédication pour prier, pour lancer.
wanakamata mahubiri ya zamani wanaendelesha tu hivyo.
Enseigner. Hata na mimi ya zamani, nishahubiri peut-être 20 fois, 30 fois ya zamani.
Anasema naye hii mahubiri alishahubiri mara mingi.
Mais hata ni ya zamani unapaswa omba kwa ajili ya ile.
Lakini ingawaje ni ya zamani, uombe tena mambo mapya yafanyike.
Et le Seigneur peut-être il permettra que uokote hata suke moja ili watu na wenzako.
Amen.
Alléluia. Nous devons vivre une vie de prière, bien-aimés.
Amen. Inatubidi tuishi maisha ya maombi.
Le diable ne va pas nous respecter parce que nous sommes des chanteurs, des pasteurs.
Shetani hata tuheshimia sababu.
Je me souviens un jour, je pense que c'était en 2009, un sorcier vient me dire ceci.
Nani akumbuka siku moja ilikuwa 2009, mlozi mmoja anakia niambia, unajua mahali fulani kunakuwa kilio, tulikuja kukupiganisha.
Vous savez, quelque part, il y a un deuil. Nous sommes venus t'attaquer. Mon ami qui était devant, il y a mon ami qui était devant.
Wale wachawi walikuwa kama wawili, ule ambaye alikuwa mbele yake, kila kitu kimoja kitoka ndani yako kama vile mkuki, ikaingia ule mlozi na akakufa.
Il y a quelque chose est sorti de toi. Comme une lance. Et est entré en lui et il est mort. Si vous allez chez lui à ce moment, il y a un deuil.
Na ukienda sasa hivi utaona kuna kilio.
C'est lui qui est en nous est plus fort que celui qui est dans le monde.
Tunakuwa na nguvu kuliko yule ambaye anakuwa ndani ya dunia.
Je me souviens un jour encore,
Ninakumbuka siku moja
je suis en train de faire la cure d'âme d'une fille.
nilikuwa naongea na binti moja.
Et la fille me dit ceci.
Ule binti akaniambia,
Omoni, mokolo wana,
unaona ile siku
toyaki kotia kindoki na kati ya mai ya komela na ndako na yo.
tulikia kuweka uchawi ndani ya maji ya kunywa na nyumba yako,
Mwasi na yo, mama pasteur atelemi, abeti biso, abeti biso tokimi.
mke wangu akasimama akatupiga, sipiga nake, akatupiga akatupiga tukakimbia.
J'ai demandé à ma femme,
Akauliza mke wake, niongeleshe,
qu'est-ce qui s'est passé le jour que tu as frappé tel?
ni nini ilifanyika wakati ulipiga huyu binti fulani?
Elle, qu'est-ce que m'a répondu?
Nikakwambia sipiganaki, sina wandi, sipiganaki.
Qu'est-ce qu'il y a?
Ni nini ilifanyika?
Il y a une confrérie des sorciers
Kulikuwa grupu ya wachawi
qui voulait opérer dans ma famille.
walitaka kufanya kitu ndani ya nyumba yetu, wakaleta uchawi sababu watie ndani ya maji, Na akaingia ndani ya nyumba akafungua congélateur.
Ils ont amené la sorcellerie pour mettre dans l'eau à boire. Ils sont venus, ils ont ouvert le Quand ils ont voulu mettre la sorcellerie dans le congélateur, ils ont trouvé ma femme s'est mise debout.
Wakati walitaka kutia ndani ya congélateur, wakanikutana nimesimama, nikawafrappe au nom de Jésus.
Elle s'est frappée, elle s'est frappée. Mais quand je lui demande, elle dit, je n'ai jamais fait ça.
Lakini wakati ananiuliza, ninamwambia sikufanya hivyo.
Au ulinidanganyaka sijui.
Oh Seigneur Jésus. Haleluya.
Celui qui est en nous est plus fort que celui qui est là.
Yule ambaye anakuwa ndani mwetu ni mkuu kuliko yule anakuwa duniani.
Celui qui est en nous est plus fort que celui qui est dans le monde.
Haleluya.
Utilisons l'autorité que nous avons reçue du Seigneur.
Inabidi tutumie uwezo ambao Mungu ametia ndani mwetu.
Utilisons l'autorité que nous avons reçue du Seigneur.
Tutumie uwezo ambao Mungu ametia ndani mwetu.
Et Jésus dit que nous sommes la lumière.
Na Yesu anasema sisi ni nuru.
On ne met pas la lampe sous le boisson.
Nuru hawaiweke chini ya meza.
Mais on met la lampe sur la table.
Nuru wanaiweka juu ya meza, na hiyo nuru itaangaza mahali pote, itakimbiza giza.
Et la lampe va éclairer tout le monde. Lèvons-nous, lèvons-nous, lèvons-nous.
Haleluya.
Prions le Seigneur, prions le Seigneur.
Tunaweza kuomba.
Prions le Seigneur.
Umetukumbusha kwamba umeweka kitu ndani mwetu, na kile kitu ulichokitia ndani mwetu kina nguvu na uwezo kuliko kile ambacho kinakuwa duniani. Katika jina la Yesu Kristo. Ee Mungu, ujalie watoto wako kutumia zile nguvu ambazo ulizoweka ndani mwao. Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, tuna nguvu na uwezo, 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 tuna nguvu na uwezo. Mamlaka uliyotia ndani mwetu ndiyo Mungu. Asante Baba, asante kwa siku ya leo, asante kwa siku ya leo, asante kwa siku ya leo, asante kwa siku ya leo. Inatubidi Bwana. Wajalie neema yako Mungu, kubaki chini ya miguu yako. Wajalie neema Bwana, kubaki chini ya miguu yako. Wajalie neema Yesu, kubaki chini ya miguu yako. Uzima.
20.
Pour mieux servir le maître. Pour mieux servir le maître.
Kutumikia Mungu, kutumikia mfalme mzuri.
Humu tuna iko ya formation ya watumishi wa Mungu.
Mais c'est pour la formation des serviteurs de Dieu. C'est le séminaire que je suis en train de dispenser.
Donner un livre comme ça, le donner en 2 jours, ce n'est pas de la blague. On a trié ce qui est essentiel que nous allons donner. Il y a tellement
Kufundisha hayo msiku mbili haiko rahisi.
Le mystère des prisons sataniques dévoilé. Ni kusema mambo yenye kufichwa ndani ya maprison satanique ambayo hawajui imefunguliwa. Amen, amen.
Amen.
Nous le vendons, celui-ci nous le vendons à 30 $.
Hiyo naishiwa dola 30.
Ici c'est à 50 $.
Na hiyo ni dola 50.
C'est tujiprépare kuomba.
Tout. Tujitayarishe kuomba.
Mungu akitaka tunaweza pata muda wa mbio kuingia katika maombi ya deliverance.
Dieu voudra, nous passerons dans un moment de délivrance.
Natumaini itakuwa hivyo.
Je pense que ce sera comme ça.
Mungu awabariki sana.
Que Dieu bénisse.
Amen.
Amen. Tie mikono.
Et si Dieu le veut,
Mungu akitaka tutaifanya.
on va le faire. Et nous invitons Pasteur Enge pour
Na tunaalika.
I have a lot of good things around here.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Praise the Lord, church.
Ah, sema ameni kwa furaha.
Say amen with happiness.
Ningependa ameni ya furaha hapa.
I want amen with
Unajua mbingu ishatuhakikishia kama iko kwa hii mkutano.
The heaven has shown us that it's here, and the appointment is tomorrow.
Tena rendezvous ndio kesho. Mbinguni kelele za sifa zishafanyika
In heaven there is noise of joy because of tonight.
juu ya jioni ya leo. Mbinguni ba malaika
In heaven, angels,
walisha sifu Mungu kwa sababu ya hii mkutano ya leo.
they have already praised God because of this conference.
Unaiona niko nasema, ungesema ameni Bwana.
Say amen.
Useme ameni ya furaha.
Amen.
Nataka wale wenye walikia nyuma,
I want those that came late,
labda ukuwa ulishatoa sadaka yako,
if you did not bring your offering,
na kupatia opportunity.
I'm giving you a chance.
Shemasi umoja akwe hapa.
Usher, please come.
Wakati niko nasema matangazo, tunapaswa rudisha mhubiri kwa ticket.
When I'm saying announcement, we have to give our preacher transport.
Sadaka ya leo na ya kesho
Today's offering and tomorrow.
lazima mhubiri asitubebe vitu yote.
It's a must that the preacher does not touch his pocket.
Kwetu tulikuwa nasema kuteka baraka.
That means that's a blessing, like pulling a blessing.
Hivi anakuya hapa, huko vitu mingi vishafanyika katika ulimwengu wa kiroho.
The way he's coming here, there's a lot of things that have happened in the spiritual world.
Utakuwa unapita na niko nasema matangazo.
You're going to walk around as we announce.
Mwenye alichelewa anaweza kusaidia kufanya ile kwa ajili ya mhubiri.
The one who came late, you can please offer for our preacher man.
Na kesho iko siku ya kumalizia.
And tomorrow is our last day.
Najua Mungu atakusaidia.
I know God will help you.
Ulianza mkutano, tumalize pamoja.
As you started, He will help you finish it.
Niliona mtu yuko ananiuliza wakati mchungaji yuko anahubiri.
When the preacher man was preaching, someone asked me,
Pastor alikia na kitabu ile mafundisho yuko nasema pale.
Pastor came with a book of the preaching that he did.
Na nikamwambia vitabu viko.
And I told him books are there.
Nawaza tutafanya hivi.
I think this is what we're going to do.
Ule mwenye anataka kauza kitabu leo aiuze.
Whoever wants to buy the book today, buy it because there are few, few copies.
Kwa sababu iko vichache sana. Unasikia maintitulés ziko pale.
You hear the titles that are there.
Stratégie du diable de détruire les églises.
There are strategies that the devil is using to break churches.
Ile 40 dollars nipatie kwanza moya yangu ile.
It's only $30. Just the pastor would like one.
Huko ingi, mama utusaidie uchukue na tuandika juu saa hii tunaleta pesa kesho.
Mama, help us write down because tomorrow we will bring the money.
Na ile ingine ya yenye mchungaji alikuwa anahubiri leo.
And the other one, the one the preacher man was preaching today.
Kwa ya 50 na hii ya 40.
There's 50 and 30.
Msiende waimbaji, ikala pale, ikala.
Singers, please don't leave.
Waimbaji, I need you here please.
Stay here.
Mama Tatu utaliandika hii?
Please write our
Wewe ndio utakuwa unatuandikia, wewe ndio utakuwa unatuandikia. Mama Rachel. Patia mama. Asante mchungaji John. Bakia na kanisa na manjo ya mama tools hizi.
Welcome.
Yes, ukwe na usikose karatasi na bike pale unaandika. Asante sana mchungaji John.
Don't forget to write down.
Asante sana baba.
Thank you, Pastor John.
Hapana, enda mbio tuombe tumalize.
Do not
Hallelujah. Kembo, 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 kuna na bule kembo.
Karibu, karibu, kamata kitabu.
Hosanna kembo, kembo, kuna na lola.
Kamata kitabu.
Oh, kembo, kembo. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah. Oh, hallelujah.
Wamechukua vitabu.
Thank you to those that bought the books.
Sasa kesho tutakuwa hapa, tutakuwa na ibada mbili.
Tomorrow we'll be here. We're going to have two services.
Tunaanza na ibada ya kawaida tangu saa 8,
We're going to start with our normal service from 3, from 2.
saa 8 from 2 tunamaliza saa 9 na dakika 45 kwa kuchelewa sana,
We are going to end at 3:45 for the first service.
na ile ni kawaida yetu hapa Bethsaida, sio shida.
And that's our normal procedure at Bethsaida.
Alafu usichelewa, saa 10 kamili tunaanza ibada
Please do not be late. We're going to start at 2 exactly.
ambayo tuko tunangojea kesho saa 10 kamili.
The one that we are waiting for tomorrow, 2 p.m. exactly.
Hatutapenda tuibe muda yoyote kusudi tupate muda ya kuombewa na kupokea kitu kutoka kwa Bwana.
We're not going to want to waste time so that we can find time to be prayed for and to receive what God has prepared for us.
Asante sana kwa watumishi wote wamefika leo.
Thank you to all the servants that came today.
Tumetiwa moyo, hata mchungaji ambaye ametutembelea ametiwa moyo pia.
We've been encouraged. Even the preacher man that visited us has been encouraged as well.
Kesho tujitahidi tumalizie pamoja naye.
Tomorrow, please, let's finish all together.
Mungu atubariki.
God bless us.
Nigusie kwanza, usitembee tembee kidogo, bakia kimya kidogo.
Please, please, let's not move around a lot.
Niko nasikia kama kuna mtu mwenye yuko mgonjwa lakini Mungu anataka kumponya.
I feel there's someone who's sick and God wants to heal them.
Kuko hewa ya kuponya mtu mmoja hapa magonjwa.
There is an atmosphere of healing.
Na nitaomba mama pastor
I will ask Mama Pastor Lynn.
Lina ataombea wagonjwa wenye biko hapa.
She's going to pray for the sick people here.
Kamata mkono yako utie pale kwenye unasikia maumivu.
Take your hand and put it where the pain is.
Acha kuongea sasa.
Please, let's be quiet.
Huku nguvu yenyewe inataka kugusa mtu mmoja,
There is power that is about to touch one person.
na utatoka hapa maumivu inapotea.
And you're going to leave this place without that pain.
Ndaomba mama.
Muujiza wote unaofanyika katika maisha ya mwanadamu ni wakati anajiunga na imani ya ile ya muujiza. Amen. Ukitaka kupata uponyaji, jiunge na imani ya uponyaji.
If you want to be healed, come with a faith of healing.
Usione ama kusikia maneno ambayo yanayosemewa,
Don't listen to what is being said,
lakini uone damu ya Yesu ambayo ilimwagika kwa ajili yako, kwa ajili ya uponyaji.
but look at the blood that was shedded for you.
Nataka ujiunge nami kwa imani ya uponyaji.
I want you to come together With me in faith.
Nataka neno tu machache
God heals it through few words.
na tutaenda kuomba.
We're going to pray.
Kwa imani utaweka mkono wako mahali unaposikia maumivu.
By faith, put your hand where your pain is.
Baba uliye juu mbinguni, ninalisifu jina lako sababu uko Mungu. Ninalitukuza jina lako sababu hubadilike wewe. Zima ndilo neno lako. Tunasema asante sababu wewe jina lako ni Jehova Rafa, Mungu anayeponya. Hili jina Bwana nimelitumia siku ya leo kwa kanisa hili la Bethsaida. Kila yeyote aliyejiunga na imani ya uponyaji siku ya leo apokee uponyaji katika jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Nimetransmit uponyaji katika huyu mama, nimetransmit uponyaji katika huyu baba, huyu kijana wa kike na wa kiume, kwa huyu mtoto. Mungu Jehova Rafa, ingia. Asante sababu kunaingia. Jehova Rafa, ingia. Jehova Rafa, ingia. Jehova Rafa, ingia. Jehova Rafa, ingia. Fanya kazi Bwana, ili jina lako litukuke sasa na hata milele, katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Anaumizwa na maumivu ya miguu, nimetransmit uponyaji kwenye mishipa, mifupa, ngozi, damu na maji, ingie nguvu kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Maumivu ya mgongo, Bwana, ninajua kwamba mkono wako si mfupi kwa kupapasa. Upapase sasa kwa muda huu Bwana, ingiza uponyaji. Magonjwa yameshindwa na wadoktari, Bwana wewe unayaponya kwa maneno yako. Ni neno la uzima nimeingiza katika maisha ya huyu ndugu kwa jina la Yesu Kristo. Pokea uponyaji katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Magonjwa ya kuache sasa, ikiwa yametokana na uchawi, ikiwa yametokana na upepo, nimekuamuru kumuacha katika jina la Yesu Kristo. Nimekuamuru kumuacha katika jina la Yesu Kristo.
Na utakumbuka hii mkutano kwamba ile siku
Touch your life. And you remember this concept that that day God touched me.
Mungu amenigusa. Kesho tutakuwa kwa kanisa juu hapo.
Tomorrow we'll be up there in the church.
Alafu wakati unakuja usishuke hapa, utapanda juu.
And when you come here, don't come down here. Just go upstairs.
Basi tunafika mwisho.
We have come to the end of our service.
Asante kwa utulivu wote kanisani.
Thank you for the order in church.
Tusimame basi tuagane.
Can we stand so that we can?
Tunasema asante kwa baraka zote ambazo umetubariki. Umesema nasi Bwana, na tunasema asante. Asante kwa kugusa hata wagonjwa. Tunataka kujielekeza nyumbani. Pendo la Mungu Baba, neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na ushirika wa Roho Mtakatifu wende na kila mmoja, na sote tufike nyumbani.